Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangu, ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali, taufiki, hatua, pumzi pamoja na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu wananchi. Nyinyi mna mambo mengi, mna majukumu mengi, mmetenga muda, mmeacha majukumu yenu, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kujumuika nasi katika kikao hiki muhimu. Makofi mengi kwenu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, shukurani ya nyingine tumpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Mheshimiwa Rais yeye ndiye aliyelipa fedha. Sisi tulipeleka maombi. Jambo lilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini jambo likiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni jambo jingine, na kwenda kuambiwa ni jambo jingine, na kutoa fedha ni jambo jingine, na utekelezaji wa mradi ni jambo jingine. Kwa hiyo tumshukuru kwa kukubali kutoa fedha, lakini vile vile tumshukuru kwa kutengeneza taasisi zake hizi zikasimamia ujenzi huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha wanajibondo, kutuheshimisha wanachole. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Lakini tunashukuru sana TANESCO na wenzetu wa REA kwa kusimamia ujenzi huu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kwanza mradi kujengwa ndani ya wakati, lakini la pili kujengwa kwa thamani ile ile ya pesa ambayo ilikuwa imebajetiwa. Ndugu zanguni TANESCO pamoja na REA tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la heri. Wengine wa kuwashukuru kusema kweli ni mkandarasi. Nilikuwa naongea naye juzi wakati tuko Chole hapa Utende, akasema ameanza kufanya mradi huu bila ya kulipa hata shilingi moja. Tunafahamu mradi wetu huu ulihusisha ununuzi wa hii marine cable, na ilikuwa haiwezi kufanya kazi au kuletwa hapa bila kununuliwa. Lakini marine cable hii haitengenezwi Tanzania. Mabwana hawa walisafiri na timu yetu ya wataalamu kwenda mpaka kule China kule na kufanya kuipekua pekua kidogo na kuikagua kuhakikisha kwamba iko sawa kwa matumizi ya wana Mafia, wakaileta hapa kwa gharama zao. Tunawashukuru sana mkandarasi wetu kwa kufanya kazi yako kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Makofi mengi kwa mkandarasi wetu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, wenye viti hawa wamenifilisi, maana yote wameongea wao, umuhimu wa mradi huu wameongea wao, lakini nizungumzie jambo moja tu mimi. Waga juzi nimesikia kuna watu wanaongea kwenye mitandao. Sasa hawa wabunge hawa kila wakisimama sehemu wanasema Dr. Samia kafanya, Dr. Samia kafanya, hapa Dr. Samia kafanya. Sasa mwakani unafika, sisi tutawauliza wao wamefanya nini? Tunaelewana vizuri eh? Sasa ndugu zanguni, utakapomwona Dr. Samia yupo na kipanga na kichema, mwenyekiti wa kijiji, Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni ndege wa aina moja, tunaruka pamoja. Kwa hiyo jambo haliendi ukasema kafanya Dr. Samia bila mbunge kufanya, bila diwani kufanya, bila Chama cha Mapinduzi kufanya, bila mkurugenzi kufanya, bila mkuu wa wilaya kufanya. Tunafanya kazi kama timu moja. Kwa hiyo tumpongeze Dr. Samia, lakini tuwapongeze wote viongozi walioshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha mradi huu. Chole oye! Sasa wazee wangu, wakati tulifika hapa mwaka 2020 kwenye kampeni, mwishoni mwishoni huko tukasema maneno haya. Alizungumza sana ndugu yangu Albadawi, na mimi nilijinadi sana kwenye miundombinu, kusema jamani, tunataka ndani ya miaka 5 basi hapa Chole hapa pawe kama Dubai. Tunaelewana eh? Tutabadilisha shule, tutabadilisha nini? Jamani, Dubai mnaiona mjaiona?
Mmeiona mjaiona? Bado sehemu ndogo tu. Tunadhani tukipata mitano mingine wazee tutatoka Dubai itakuwa London. Makofi mengi mengi. Kwa tulisema na tuliahidi wazee wangu kwamba tutaleta umeme. Na niliwaambia kule Jibondo kule. Wakati tunazungumza hilo tukasema jamani, sisi sio kama wale, hatutasema maneno matupu, tutafanya na vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni, yale ambayo tulizungumza, lakini yale ambayo mliomba, lakini zile ahadi ambazo tulitoa kuhusiana na swala la umeme kwa hapa Chole tumefanya nini? Tumetekeleza na tumemaliza. Sisi hatuna deni tena na nyinyi kwenye masuala ya nini? Ya umeme. Sisi oye. Wazee wangu, umeme umefika. Na juzi nilikuwa na kikao pale Malimbani pale, na kuna mzee mmoja alisimama akasema, hebu tupe ufafanuzi bwana, huu umeme tunasikia unavuka Chole, hivi gharama za kuunganisha itakuwa bei gani? Maana tunasikia maeneo mengine 300,000, 320,000, 500,000, sisi huku itakuwaje? Yule bwana alikuwa anatoka huko Kuchole. Jamani, mnaunganisha umeme kwa shilingi ngapi huku? Semeni nyinyi, kwa shilingi ngapi? Tunaunganisha kwa shilingi 27,000. Makofi mengi kwa Mama Samia tafadhali. Kwa sababu hili mlinipa mimi niende nikaombe, au sivyo? Maeneo mengine haiko hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuongee siri, wala msije mkaitoa nje ya kisiwa cha Mafia. Ni Mafia tu, umeme ndio 27,000. Makofi mengi kwangu. Sio nimeenda kuomba au nimekwenda wewe kitema? Nimekwenda mimi. Tunaelewana ndugu zanguni eh? Umeme wetu tutaunganisha kwa shilingi ngapi? 27,000. Tujitokeze wote tulipe 27,000 tupate kupata huduma ya umeme kwenye majumba yetu. Kingine cha mwisho, maana leo sio siku ya kuongea sana, ni siku ya furaha. Mwenyekiti wa kata bwana hapa amenikera sana. Itakuwaje? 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 Ndugu zanguni, najua leo mna furaha na mnataka muendelee na furaha. Na mwenyekiti wangu wa CCM kata hapa ameomba kwamba bwana, basi shamra shamra hizi zisiishie hapa, angalau leo tusogee sogee kidogo. Kwa hiyo ruhusa imetolewa, kwa kadri mtakavyoona inafaa nyinyi wenyewe, mkatengeneze mkesha mpaka kesho asubuhi. Mnapenda wapi, mnataka wapi, mtaweka utaratibu, lakini sisi tutawaachia hivi vitu vyote. Umeme oye! Umeme oye! Chole oye! Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaanza na nyimbo za rusha roho kuanzia saa moja moja mpaka saa 3, rusha roho kwanza. Tumeelewana kina mama eh? Ili kina mama wapate nafasi nzuri ya kujivinjari kwenye eneo hilo. Wazee wangu, ndugu zangu, umeme umeshaelezewa vizuri, miundombinu imeanzia na kilomita 0.9 kule juu, imekuja 1.17 ndani ya bahari, lakini imekuja kilomita 8.36 katika kusambaza kwenye majumba yetu. Lakini tunafahamu kwamba umeme huu hauishie hapa. Meneja hajaelezea vizuri hapa, lakini tunafahamu kutoka hapa kwenda Juani umeme huu utatembea juu. Tutavusha nguzo hapa kwa sababu tuna uchapa huu wa bahari au mkondo huu wa bahari ambao uko baina ya Chole na Juani. Kwa hiyo hapa tutasimika nguzo mpaka Juani. Kwa hiyo muda si mrefu nao umeme Juani unakwenda kuwaka kwa sababu utakuwa unapita juu. Tukimaliza pale Juani kutakuwa na substation sasa itapeleka umeme kule Jibondo. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu, wazee wangu, nyinyi mtakuwa mmesambaziwa umeme hapa, lakini na wenzetu wa Juani watapata umeme na hatimaye tutamalizia na kijiji chetu cha Jibondo nacho kitakuwa kimepata umeme. Kwa kata hii tutakuwa tumemalizana nanyi kwenye eneo la umeme. Kwa hiyo niwapongeze sana TANESCO kwa initiatives, kwa ubunifu huu mkubwa ambao mmeuonyesha.